Hapo mnyimwe kazi, refinery iuzwe, pipeline iuzwe, port iuzwe, alafu Watanzania waende wapewe kazi, refinery ijengwe kwao, pesa iende kwa mifuko yao, na hapa ninyi mnalala njaa. Sisi ndio sababu tumesema huyu Zakayo na ushuru wake ni one. Mmeamua mjaamua jamani? Hii barabara tayari Amerika walikuwa wamesema wako tayari kujenga barabara mpya hapa wapanue, ili tuwe na dual carriageway kutoka hapa Mombasa hadi kule Nairobi. Kulikuwa na dual carriageway Mheshimiwa Uhuru tukiwa kwa serikali kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Wafaransa walikuwa washakuja. Huyu Zakayo akaweka break kwa huo mradi. Huu ni mwaka wa tatu ndio sasa ati anaanza kujenga hiyo barabara. Hakutaka Wafaransa. Mnajua ni kwa nini? Wazungu hawachoti, hawamchotei. Lakini kuna wa Chinese, hao ndio marafiki wa Kasongo. Hao ndio amepea contract, anawachotea waunde hiyo barabara. Hii barabara pia amekataa kuijenga, Amerika wajenge, sababu anataka aweke break, alete nini? Wa Chinese ili apate pesa yake. So leo tuwamwambia watu wetu, ndugu zetu wa hapa, tuwataka huu jamaa tumuondoe ili ushuru uweze kushuka. Mafuta kupanda pwani hapa sio vita ya Iran na Israel. Wacha tuambie, na wataalamu wako hapa, ni sababu ya ushuru wa Zakayo.